Iran imeapa kulipa kisasi kufuatia mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh aliyeuawa katika shambulizi la anga lililotekelezwa usiku huko Teheran, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Iran. Hamas na Iran zinailaumu Israel kwa shambulizi hilo, wakati huu ambapo Israel haijatoa maoni yoyote, lakini hapo awali iliapa kuwamaliza viongozi wa kundi hilo. Haniyeh mwenye umri wa miaka 62 ndiye kiongozi wa juu zaidi kuuawa tangu mashambulizi ya Oktoba 7. Zaidi na Skola Kisanga.
در پی شهادت مجاهد بزرگ آقای اسماعیل هنیه رئیس
Ni taarifa hiyo ya kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei kama ilivyosomwa katika televisheni nchini Iran.
ضمن تسلیت شهادت این رهبر شجاع و مجاهد
Anasema Iran ina wajibu wa kujibu kuhusu shambulio hilo lililotokea mjini Tehran. Tukio hilo la kuuawa kwa Ismail Haniyeh lilitokea saa chache tu baada ya kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa rais mpya wa Iran Masoud Pezeshkian. Kundi la Hamas lenye silaha linasema mauaji hayo yatapelekea kile walichokiita mapambano katika maeneo mapya. Mpaka sasa hakuna tamko rasmi kutoka kwa Israel. Taarifa kutoka kwa Ali Khamenei ilisomwa kwenye televisheni ya taifa ya Iran kama ifuatavyo.
در پی شهادت مجاهد
Kufuatia kifo hiki cha kishujaa cha mpiganaji Ismail Haniyeh, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatullah Khamenei, katika ujumbe wakati akituma salamu za rambirambi juu ya kifo cha kiongozi huyu shujaa na mpiganaji haswa kwa taifa la Kiislamu aliyekuwa mstari wa mbele kupigania taifa na aliyejivunia taifa la Palestina, anasisitiza utawala wa kihalifu na wa kigaidi wa Kizayuni kwa hatua hii umewafanya kujiandaa kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa umwagaji damu kwa mtu ambaye alikuwa ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Iran.
وظیفه خود می‌دانیم.
Kiongozi huyo mkuu wa Iran anasema mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh ni jukumu la Iran kwa sababu yalifanyika mjini Tehran. Nchi hiyo imetangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo hicho cha Ismail Haniyeh ambaye alikuwa nchini humo kuhudhuria kuapishwa kwa rais mpya wa Iran. Nje ya chuo kikuu cha Teheran, watu walikusanyika wakiwa wamebeba picha za kiongozi huyo wa Hamas. Watu hawa walishiriki katika maandamano hayo, waliambia televisheni ya Iran kwamba wanalaani mauaji ya Ismail Haniyeh.
Tunahitaji kulaani ugaidi huu kwa nguvu na kwa ukali, na pia kuionya Israel kwamba Washia wa Iran hawatoruhusu umwagaji damu wa mgeni wao katika ardhi yao na wasiwajibike.
Tunatumaini kwamba majibu ya kulipiza kisasi yatakuwa makubwa hasa na yenye nguvu na kusababisha kuangamiza utawala huu batili na wa kikatili.
Hata hivyo, kifo cha Ismail Haniyeh kinakuja siku moja baada ya Israel kufanya mashambulizi dhidi ya mmoja wa makamanda wa ngazi ya juu wa Hezbollah mjini Beirut. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Berlin, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Ujerumani Sebastian Fischer alitoa wito wa kujizuia kwa pande zote kulipiza kisasi.
Tunatoa wito kwa pande zote kuwa na uvumilivu wa hali ya juu. Hatua ya kulipiza kisasi ni kosa, na jambo muhimu zaidi sasa ni kutulia na kutafakari na kujibu haya kwa njia ambayo ni ya utulivu bila mashambulizi, kwa sababu hali ya wasiwasi sana katika Mashariki ya Kati haipaswi kuongezeka kwa ajili ya watu huko, na ndio maana tunaendelea na juhudi zetu za dhati za kutuliza hali hiyo haraka iwezekanavyo.
Iran, mshirika mkuu wa Hamas, imetangaza siku 3 za maombolezo na kuahidi adhabu kali ikiwa ni kulipiza kisasi dhidi ya Israel. Mauaji hayo ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh saa chache baada ya shambulio la Israel dhidi ya kamanda wa Hezbollah nchini Lebanon yanaongeza hofu ya kuzuka kwa mzozo mkubwa katika Mashariki ya Kati. Kifo cha Haniyeh kinaweza pia kuchelewesha juhudi za kuleta usitishaji mapigano Gaza, kwa kuwa alikuwa kiungo muhimu katika mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Palestina. Skola Kisanga, BBC.
Tusalie katika taarifa hiyo hiyo, kwani Nasteha Mohamed amemwangazia zaidi huyu Ismail Haniyeh ni nani haswa.
Ismail Abdusalam Ahmed Haniyeh alizaliwa katika kambi ya wakimbizi huko Gaza mwezi Januari mwaka 1962. Haniyeh alikuwa mwanachama muhimu wa kundi la wanamgambo la Hamas tangu kuanzishwa kwake. Alipata elimu yake ngazi ya shahada kutoka chuo kikuu cha Kiislamu cha Gaza mwaka 1987. Alifungwa na Israel mara kadhaa na wakati fulani alifukuzwa na kwenda kuishi Lebanon Kusini kwa kipindi cha miezi 6. Mnamo mwaka 2003 alinusurika Jaribio la mauaji la Israel pamoja na mwanzilishi wa Hamas. Miaka mitatu baadaye alikuwa waziri mkuu wa Palestina kwa muda mfupi baada ya Hamas kushinda uchaguzi mkuu, lakini mpasuko mkali kati ya Hamas na kundi jingine kuu la Wapalestina la Fatah ulifuata mwaka mmoja baadaye. Anatajwa kuwa na uelewa mkubwa na uhalisia wa mambo. Haniyeh alisemekana kudumisha uhusiano mzuri na vikundi vingine hasimu vya Palestina. Alichaguliwa kuwa mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas mwaka 2017. Katika miaka ya hivi karibuni aliishi uhamishoni nchini Uturuki na Qatar. Alikuwa akitekeleza jukumu muhimu katika mazungumzo juu ya mpango wa kusitisha mapigano huko Gaza. Tangu vita vya Hamas na Israel kuzuka Oktoba 7 mwaka 2023, watoto wake watatu wa kiume pamoja na wajukuu zake waliuawa na Israel huko Gaza baada ya kulengwa na shambulizo. Mwaka 2018, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilimtangaza Haniyeh kuwa gaidi.
Kuangazia taarifa hiyo kwa kina, nimezungumza na Abdul Fatah Musa, ni mchambuzi wa siasa na mwandishi wa habari akiwa mji mkuu wa Iran, Teheran, ambaye anaanza kwa kueleza mauaji haya yanamaanisha nini kwa Israel na Iran na kwa hatma ya raia wa Gaza.
Kwa upande mmoja tunaweza tukayatafsiri kama kielelezo cha kile ambacho kimekuwa kikidaiwa muda mrefu, kueleza kwamba Israel haina nia ya dhati ya kufikia amani na mapatano na Wapalestina, na kwa sasa haina nia ya dhati pia ya kuhakikisha kwamba vita vya Gaza vinamalizika na kufikiwa mwafaka wa kuweza kuachiliwa huru mateka wa Israel wanaoshikiliwa katika eneo la Gaza na kundi la Hamas. Lakini wakati huo huo, kwa upande wa Iran tunaweza kusema kwamba imeonyesha wazi kwamba hii ni hatua inayolenga kupanua wigo wa vita vya Gaza katika eneo hili zima la Mashariki ya Kati.
Ismail Haniyeh alikuwa akiongoza mazungumzo ya kusitishwa kwa vita. Kuuawa kwake inatoa sura gani kuhusu mwelekeo wa mazungumzo hayo sasa?
Kwa hakika wengi wanaamini kwamba hatua hii ya Israel ya kumuua Ismail Haniyeh imelenga kuvuruga kikamilifu huu mchakato ambao umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu sasa wa pendekezo lililotolewa na Rais wa Marekani Joe Biden la kuhakikisha kwamba vita vya Gaza vinasimamishwa au vinakomeshwa kikamilifu na kuhakikisha kwamba zoezi la kuwaachia mateka wa pande mbili za Israel na vile vile wafungwa wa Kipalestina linatekelezwa. Kwa hivyo, kwa sehemu kubwa sana hatuwezi baada ya tukio hili tukajenga au tukawa tena na matumaini kwamba mchakato ule ambao ulikuwa umekaribia katika hatua ya mwisho, kama tulivyokuwa tukipata taarifa kupitia vyombo vya habari kwamba ulikuwa unaendelea katika mji mkuu wa Italia Rome, kwamba utaweza kufikia natija au makubaliano yaliyotarajiwa ya kuhakikisha kwamba mpango uliopendekezwa na rais wa Marekani unatekelezwa.
Pengine nini kimezungumzwa na Teherani kwa mchana huu? Hali ikoje wakati huu tunapozungumza?
Iran imetoa kauli kali kupitia jeshi lake la walinzi wa mapinduzi, na muhimu zaidi taarifa iliyotolewa na kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Khamenei, ambaye amesisitiza kwamba kitendo cha Israel cha kumuua kiongozi wa Hamas ndani ya ardhi ya Iran hakitaachwa kipite vivi hivi.
Tutarajie nini kutoka kwa Iran kufuatia mashambulizi haya kwenye ardhi yake, ikiwa sio mara ya kwanza?
Jambo ambalo tulitarajia ni kwamba Iran kama ilivyofanya mara ya kwanza wakati Israel ilipomuua kamanda wa Iran katika ubalozi mdogo wa Iran nchini Syria, ni kwamba Iran itachukua bila shaka hatua dhidi ya Israel, lakini inavyoonekana kwamba hatua hii itakuwa tofauti na ile ya kwanza ambayo Iran ilipoitekeleza, ilitekeleza kwa kutoa taarifa kwa duru zote za kijeshi katika eneo na vile vile kwa upande wa madola au nchi za magharibi. Uwezekano mkubwa ni kwamba huenda mara hii Iran ikachukua hatua ambayo huenda ikasababisha mvutano mkubwa zaidi wa kijeshi katika eneo la Mashariki ya Kati.